E bana, hii ni Kitenge TV na mimi ni Maulid Kitenge. Moja kwa moja niko na dada Mwajuma. Dada Mwajuma huyu ni dereva wa malori, dereva wa malori makubwa yale yanayokwenda nje ya nchi, nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa hivi karibuni ili trend video yake akiwa anafungua mwenyewe lori ile, anafungua tairi. Nikasema wacha huyu dada, huyu ndo mwanamke wa shoka mwenyewe, wacha nimtafute nimuulize kulikoni. Sasa mazungumzo yetu kama mtakavyoyasikia kuhusiana na dada Mwajuma. Huyu ni mwanamke kweli kweli, mwaka wa 5 anapiga mkono lori, anaingia Kongo, anaingia siyo Zambia, alafu ukimwangalia ni mwanadada tu mdogo tu. Jamani wanadada, hamshindwi nyinyi, mnaweza. Mwajuma, mambo?
Poa mzima, niko vizuri.
Uko vizuri? Umetoka safari?
Eh,
Ulikuwa wapi safari yako ya mwisho?
Kongo.
Kongo.
Eh,
Umepiga mwenye mkono.
na hivi naenda kupakia, naenda tena huko huko.
Na hivi sasa hivi tunaachana, tukimaliza mazungumzo unaenda kupakia.
Narudi huko huko.
Sasa mazungumzo haya nayafanya mimi na mwenzangu Jimmy Jam. Hii ni Kitenge TV.
Labda pengine kwa faida ya mtazamaji wa Kitenge TV angependa kufahamu unaendesha lori la namna gani, kwa sababu wanasema kuna yale ya semi ambayo inakuwa futi 40 na kuna yale ambayo kipande afu nyuma kuna nyingine. Hebu ungetuambia, na pengine mpaka sasa kama miaka mingapi uko unasukuma lori?
Mimi naendesha semi trailer na mwaka huu wa 5 saizi.
Njiani uko zile changamoto ambazo unakumbana nazo ni zipi? Maana unasema ni Kongo. Kongo ni moja nchi ambayo inasemekana inakuwa na changamoto nyingi sana.
Njiani changamoto ziko nyingi, saizi kama nchi ya wenzetu ya jirani pale Zambia, utekaji ni mwingi, unaweza ukamwamini mtu umpe lift akakuomba kabisa umsaidie, lakini ukifika njiani anakugeuka. Na hususan sisi watoto wa kike, yaani mtu inabidi tu utie uoga, sio kila mtu unamwamini ukampa lift. Hata watoto wa kiume nao pia hivyo hivyo, anaweza akamwamini lakini akatekwa njiani, vitu kama hivyo.
Ilikuwaje mpaka ukawa dereva wa lori? Ni kwamba kuna gari ulikuwa unaendesha ndogo, na pengine pia unaweza kutuambia udereva uliuanza ukiwa na miaka mingapi?
Yaani mimi mamangu mkubwa ni dereva wa mabasi. Baada ya kumaliza form 4 nilikuwa tu nimekaa nyumbani. Nilimuomba mzazi wangu, lakini unajua wazazi hakunijali. Nilimuona mamangu mkubwa nikamwambia, bwana mimi napenda kitu unachokifanya. Akasema uko tayari, umekipenda kutoka moyoni? Nikamwambia ndio. Basi mimi akasema nitakushika bega kwa bega. Yeye ndo alinipambania mpaka kufika hapa. Na marafiki zangu wengine ushauri wao, kuna marafiki wengine wanapenda wanachokifanya lakini wengine hawapendi. Lakini katika yote namshukuru tu dada mmoja ndo rafiki yangu, ndo nampenda katika wanawake. Alinishauri mawazo mazuri, hakuwahi kukasirika. Ni mtu ambaye anapenda kukupa ushauri. Ukiona unafaa utauchukua, ukiona hufai utaachana nao. Ndo yuko hivyo yule dada.
Okay, anaitwa nani?
Anaitwa Catherine Sanga. Saizi anafanya kazi idara ya elimu mwenzangu.
Siku ya kwanza ndo unaendesha lori, na ilikuwa safari yako ulikuwa unaelekea wapi, na pengine changamoto uliziona za namna gani?
Siku ya kwanza kati nakabidhiwa gari nilianzia Kongo kule kule. Yaani watu wananishangaa sana. Yaani washazoea kuona wamama watu wazima. Sasa mimi ni binti mdogo wa miaka 27. Wanaona ni ajabu sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa akinishangaa naona fulani. Nilinunua zawadi kwa ajili ya mamangu kwa sababu nilikuwa nasema ipo siku na mimi nitamsaidia mamangu.
Kuna malori ambayo waga tunayaona mara nyingi wanaandika kabisa pale strict no passenger, kwa maana haitaki kupakizwa abiria. Labda kwenye wewe lori lako kuna abiria, kwa maana pia hata konda wengine waga hamna, na kwa tu dereva peke yake. Kwa upande wako ikoje?
Sisi haturuhusiwi kweli kupakia mtu, ila unaangalia na mazingira. Kama dereva mwenzio amepatiwa breakdown sehemu fulani, inabidi umsaidie. Sisi ni madereva, tuko barabarani, huwezi kumwacha mtu njiani eti kisa uruhusiwi. Yaani hicho kitu ambacho hakiwezekani. Dereva mwenzio akipatiwa breakdown, naomba nisaidie nafika sehemu fulani, msaidie kama kuna uwezekano. Sisi haturuhusiwi, na ndio maana hata tairi nilikuwa nafungua mwenyewe. Na kwa sababu najiamini vitu vidogo vidogo kwenye gari, najiamini naweza.
Twende hapo kwenye tairi. Umesema tairi ulikuwa unafunga nani? Kweli kuna video yako fupi niliona hadi ikabidi tukutafute. Tuambie process mpaka unaweza kufungua tairi unabadilisha, yani inakuwaje?
Siku hiyo niliamka tairi zilikuwa zinanisumbua. Yaani unaweza ukakaa hivi umekaa tu tairi inatoa slow punch, ukiangalia upepo hamna. Ikabidi sasa nimuombe kijana yule alikuwa ananisaidia kushikia wheel spanner. Nikamwambia Malik, naomba unisaidie, utanishikia mimi nifungue. Akasema sawa. Sasa dereva wake ndo akawa anachukua hiyo video bila mimi kujua. Sasa sisi tulikuwa busy tu na mambo yetu basi.
Okay. Na hapo ulikuwa njiani kuelekea safari ama ilikuwaje?
Nilikuwa njiani na Toka Kongo narudi pale tulikuwa mgodini. Kwa hiyo huwezi kuanza safari ikiwa gari ina shida.
Okay. Sawa sawa. Mgodini ulikuwa unachukua nani, kitu gani, ama ilikuwa ni eneo tu la mgodi?
Ilikuwa mgodini tunapakia kopa tunarudi Dar es Salaam, kopa tunashusha hapa zinaenda huko kwa wenzetu.
Sawa sawa. Hebu tuambie, mara nyingine safari mnalazimika mpaka kusafiri mara nyingine nyakati za usiku. Tuambie mida gani ambayo wewe ndio unasafiri, au mchana tu peke yako pia hadi usiku pia unasafiri?
Kila kampuni na sheria yake. Sheria ya kampuni yetu sisi mwisho saa 2 usiku. Kwa hiyo unaendesha, lakini ukiona muda umegoma saizi ni saa 1:30, unajua saa 2 itakukutia polini, inabidi upige simu kabla ya kuendelea na safari. Jamani, naombeni nisogee mpaka sehemu ya usalama, sababu kumbuka unabeba vitu vya thamani vya watu na wewe ndio dhamana wa kwanza. Vikipotea wewe utawajibika.
Okay, unaweza ukatuambia, kwa sababu umetuambia unaenda Kongo na baadhi ya nchi zingine na kuna changamoto nyingi sana huko njiani. Kitu gani ambacho kuna siku kilitokea ukiwa barabarani ukaichukia kazi yako, lakini ukasema hapana, naendelea kupambana? Tukumbushe kitu gani? Najua changamoto ziko nyingi sana.
Siku hiyo kulikuwa kuna mvua, alafu gari yangu naipenda sana, nikiangalia mwenyewe ni msafi. Sasa wakati naingia kwenye lile shimo mimi nilifikiria fupi. Lile shimo lilikuwa ni refu kwenda chini. Baada ya kuingia kuanza kuinuka, bampa langu la mbele likavunjika. Ile kitu iliniuma sana. Kwa sababu gari yangu ndo nyumba yangu, ndo kila kitu kwangu, naipenda kazi yangu.
Ilikuwa ni wapi hiyo?
Ilikuwa sehemu moja inaitwa mbele ya Chinsali. Kuna mashimo sana. Hiyo ni Zambia.
Zambia hiyo.
Kuna mashimo sana, alafu barabara yao wenzetu sio nzuri. Kwa hiyo yani ile kitu iliniuma sana mpaka nikasema ipo siku ndoto yangu ya ubaharia itakuja kutimia.
Okay. Sawa sawa. Mara nyingine pia tumekuwa tukishuhudia tukiona madereva malori mara nyingine wamekuwa wakilalamika changamoto mbalimbali, mambo sio ya kutekwa huko barabarani huko, sana sana maeneo ya misitu wapi, sana sana Kongo, labda wale wanaosafirisha kopa. Kopa ina thamani kubwa sana. Kwako ukiwa unabeba kopa kwenye lori, huwa unakuwa katika hali gani?
Yaani mimi tunakuwa na escort, lakini mimi hata escort simwamini. Kumbuka hata likitokea la kutokea escort haiwezi kuwajibika. Wewe ndo dhamana, narudia tena.
Ndio.
Kwa hiyo mimi siwezi kumwamini escort. Kabla ya kuanza safari lazima nikague gari yangu. Je, iko salama kwa safari? Iko salama, nitakagua kila kitu naika sawa. Nitakapoingia kwenye gari, nitatia roki milango yote miwili. Kusudi hata mwizi akija au jambazi, iwe ni ngumu, japokuwa tabia ya kuvunja vioo na vitu vingine. Kwa hiyo na mimi mwendo ninaotembea pale sio mdogo kiukweli. Spidi 60 hapo unajua hata mwizi akitaka kufanya haraka hawezi kunipata kirahisi. Kumwamini escort siwezi kwa kweli. Kwa sababu wao maescort ndio sometimes wanageuka, wanakuuzia kituo.
Yeah.
Unaweza akaja lawama ikawa kwako, ukafungwa wewe. Unashuhudia madereva wengi wenzetu wamefungwa sana nje ya nchi huko, nchi za watu, kutokana na nini? Wanafanywa vitendo vya ukatili, madereva anatekwa, afu tajiri hawezi kuelewa haraka. Ndo kama hivyo unakuta dereva anauzia jela mpaka asaidiwe tena ndugu jamaa ili aweze kutoka.
Okay. Sawa, in fact ni kitu kizuri sana dada unakifanya. Mwisho tu kwa kumalizia, una kipi cha kuambia wasichana wenzako wa dada wa Kitanzania? Maana unafanya kitu ambacho wengine wanasema dereva wa lori anatakiwa awe mwanaume, lakini wewe ni mtoto wa kike na bado binti mdogo. Unaongea nini na unaambia nini wanawake wa Kitanzania hususani wa dada?
Wadada, mimi ninachopenda kuwaambia wasikate tamaa, kwa sababu hivi vitu ni vya kawaida sana. Umeona, na tuwe tunapenda kushauriana. Mwingine anaweza kufuata ukamfuata, dada naomba nishauri, lakini asikujibu chochote, akakujibu shiti, sijui akaona kama unambembeleza sana. Lakini tuwe na msimamo kama wa Catherine Sanga. Yule dada anajitolea kiukweli, ndio maana nikikuta mtu anamuongelea vibaya roho inaniuma, kwa sababu mimi bila yeye, japokuwa kuna vitu vingine hakunisupport, hapendi hichi kitu na anakuambia kabisa mimi hichi kitu sipendi. Kwa hiyo inabidi umsikilize yeye. Mimi napenda kuwashauri kwa uwezo wa kuwasaidia, kwa sababu gari yetu, kampuni yetu hairuhusu. Siwezi, naambia waende VETA wasome, tupambane. Yaani kila kitu tunaweza.
Okay. Mwisho kabisa, kila kitu wanaweza. Mwisho kabisa kwa kumalizia, unataka uanze safari, umeamka asubuhi unataka usafiri. Kitu cha kwanza kwenye gari unatakiwa kitu gani ambacho waga unakiangalia kabla hujaanza safari ya gari yako?
Yaani mimi kitu cha kwanza kwanza, yani nikishaamka kwenye gari naweka switch on, kwa sababu saizi mambo yameenda kidigitali.
Ndio. Ndio.
Gari za kizungu naasha pale, unaweka switch on, unaangalia pale kwenye button, unabonyeza hapa, unakagua kila kitu, maji, oili na kila kitu. Kutoka hapo unaenda kwenye matairi, unaanza safari yako.
Hii ni Kitenge TV, hatuna la ziada zaidi ya hapo. Tukutakie siku njema. Bye bye.